Je, unaweza kuburudika usiku kucha katika baa isiyouza pombe? Wewe unaweza? Namuuliza mpiga picha wangu hapa. Katika klabu kimoja jijini Accra, Ghana, wateja wanaburudika kwa muziki, densi na kujivinjari tu. Hakuna pombe. Mjasiriamali John Asongonnde alianzisha klabu hiyo ambayo haiuzi pombe kutokana na changamoto alizokabiliana nazo yeye binafsi za ulevi. Tizama.
Je, unaweza kuburudika bila kunywa pombe?
Sio eti ni chaguo la wengi la kwanza.
100%.
100%, kwa maana kwamba wewe mwenyewe una udhibiti wa hali yako.
Ninaweza kuburudika bila kunywa pombe kabisa.
Madhumuni yangu ni kuburudika, haijalishi kama sijaelewa. Nikifurahisha nafsi, niko sawa.
Ripoti zinaonyesha kwamba vijana wa Gen Z huenda wakanywa kiwango kidogo cha pombe katika baadhi ya maeneo ya ulimwengu. Mnamo mwaka 2022, John Asongonnde alifungua klabu ya kwanza isiyouza vileo nchini Ghana.
Nilikuwa na tatizo la ulevi. Nilikuwa nalewa sana. Lakini nilipoachwa kunywa pombe mwaka 2018, nilipata kujua kwamba hakuna maeneo mengi ya burudani ya kutembelea. Vilabu vingi unavyotembelea jijini Accra vina pombe kwa wingi. Na hata kama hutaki kunywa pombe, kila mmoja aliyepo hapo anakunywa pombe. Na wakati mwingine unapatwa na hamu. Baadhi wanasema kwamba haiwezekani, wengine wanahisi ni jambo la ujinga na lisiloeleweka. Na wengine walifurahia. Wajua, sasa kuna eneo mahsusi linalonifaa mimi. Nina marafiki ambao wao pia wameamua kutokunywa pombe kwa sababu wamefuatilia hali yangu na kunisikiliza nikizungumzia hali yangu. Vilabu visivyouza pombe vimefunguliwa katika miji ya Johannesburg na Cape Town katika miaka michache iliyopita. Aina ya vinywaji vinavyoandaliwa huko ni vya hali ya juu zaidi. Na kwa hivyo tumeweka mikakati ya kutosha kubuni orodha ya vinywaji ambavyo ni vya hali ya juu na vinavyopatikana katika klabu au baa za kawaida. Ikiwa unataka kunywa bia, unaweza kupata isiyokuwa na kileo, na ukitaka vinywaji vya aina nyingine, unaweza kupata pia ambavyo sio vileo. Na ikiwa unataka kinywaji aina ya cocktail, tunaweza kukuandalia kinywaji ambacho kina ladha unayoitaka na inayofanana na ile ya kawaida. Kinywaji kinachofahamika kama Zero Beer kwa mfano ni mojawapo ya vinywaji vinavyowavutia wengi. Lakini vinywaji vyetu vya aina ya cocktails vinauzwa sana. Ni nzuri sana. Lakini kupatikana kwa vinywaji vya mfano wa vileo ambavyo si pombe hapa Ghana sio jambo rahisi. Vinywaji vingi tulivyonavyo ambavyo sio vileo tunaviagiza kutoka Uingereza, kwingineko barani Ulaya au Marekani.
John anaamini kwamba vilabu visivyouza pombe huenda vikawa na mvuto mkubwa hata katika miji mingine barani Afrika.
I would like to see a future where the business is bigger and even probably open up other branches across cities in Africa.
Ningependa kuona biashara yangu ikipanuka katika siku za usoni. Na hata huenda nikafungua matawi kadhaa katika baadhi ya miji ya Afrika.
Baa bila pombe ni hoteli tu.